Ninaona attack.
I see an attack.
Njoo.
Njoo.
Come here. How are you?
Habari yako?
Where are you from?
Umetokea wapi?
Kenya.
Kenya. Where?
Kisii.
Umetoka lini huko?
When
Kisii nimetoka juzi.
Umetoka juzi.
Tukafika hapa jana.
Ukafika hapa.
Yeah.
Okay. Ninaona attack juu yako.
I see an attack on you.
Huu ni mshale uliotengenezwa kichawi.
This is an arrow that is molded witchcraftly.
Ha?
Nisaidie bwana.
Umetoka Kenya wapi?
Kisii.
Kisii ni maana mimi naona kijijini.
I see a village.
Niko kijijini kabisa.
Kijijini panaitwa Misesi.
Ehe. Naona kijijini, niko kijijini.
I see a village. I'm in the village.
Ninamuona mchawi Masa teba hado bosa.
I see a witch. Go deeper.
Ninamuona mchawi ambaye ametengeneza mshale.
I see a witch who has molded an arrow.
Mshale.
An arrow.
Brother, ulisoma wapi?
Where did you study?
Kusoma nimelelewa, nimesomea kwa shule ya watoto mayatima.
Yatima.
Yeah.
Yes. Alituma mshale juu yako.
He sent an arrow on you.
Na ametuma kwa muda mrefu sana.
And it has been for a long time.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Yesu nisaidie.
Lengo la kutuma mshale huu ni ili apate nyota ya huyu jamaa.
The purpose of this arrow is so as he can get a star of this man.
Mshukuru Mungu sana kwa sababu ya mchungaji aliyekusaidia kumjua Yesu.
Thank God very much. Because of the pastor who helped
Amen.
Ungeshakufa.
you to know Jesus, you could be dead already.
Amina.
Huyu jamaa alitakiwa awe amesha kufa.
This man was supposed to be dead.
Kwa sababu kuna hali ilikuwa inamuandama ya kukata tamaa.
Because there's a situation that was encountering of giving up.
Ni kweli.
Alikuwa anaandamwa na hali ya kukata nini? Tamaa, na kuona muda wote anaweza akafa.
He was having the spirit of giving up that any time he would die.
Ni kweli.
Yes.
Ni kweli mtu wa Mungu. Ni kweli.
Anaandamwa na hali ya nini?
He was encountering the spirit that you are dying, you are dying, you won't live.
Unakufa. Anahisi utakufa, utakufa, utaishi, hakuna mtu atakukubali.
Nobody will accept you.
Yaani hivyo tu, hivyo tu.
You are dying.
Namuona mchawi ametengeneza mshale wa mauti, alafu akamuelekezea alipokuwa anaondoka katika eneo la kijijini, akamwelekezea na akamwambia, nimekuandama maisha yako yote.
I see a witch holding an arrow of death, and he directed it to him. While he was going in the area of village, directed and I have a couple.
Roho wa Mungu yuko juu yangu.
The Spirit of God is upon me.
Oh yes, my Father.
Oh yes.
Deeper. Oh yes.
Today,
Leo huyu mchawi, huyu mshale na urudisha kwenye kizazi chake.
that witch, this arrow, I return it back to his generation.
Amen. Amina.
Historia ya huyu jamaa ni ngumu sana.
The history of this man is very hard, very hard, and it's very
Ngumu sana na inatisha.
Amen.
fearing.
Historia yake ni ngumu sana.
His history is very hard.
Akikueleza hapo utalia machozi yake.
When he tells you here, you will cry, you will shed tears.
Utalia machozi wewe.
Ni kweli.
Huyu
Ni kweli.
This man,
ameponea ponea mara nyingi kufa. Mshale ameelekezewa.
the arrow is directed unto you.
Umekuja Tanzania kufanya nini?
What have you come in Tanzania to do?
Nimekuja tu humu kanisani.
Umekuja humu kanisani kutoka Kenya?
You have just come to church.
Ndio.
Oh yes. Ongeza makofi, mataifa watakuja kwa utukufu wa Kristo.
Hivi kweli mtu aamue kutoka kwenye nchi yake mpaka hapa alafu Mungu amwache?
Truly, a person decides from his country and God leaves him.
Hapana.
Oyo Mungu sio wa kwangu.
That is not my God.
Brother, nisikilize.
Kaka, listen.
Kutoka leo, nisikilize vizuri.
From today, listen very carefully.
Kutoka
Leo.
From today,
leo, kisichotakiwa kwenye hii dunia ni uwepo wa kizazi chako.
what is not needed in this world is the presence of generation.
Ndio maana unaona mambo unayoona kwa wanawake wanaokuja kwenye maisha yako.
That's why you see what is women that come in your life.
Ni kweli.
Do you understand me?
Unanielewa?
Yeah?
Nakuelewa.
Hautakiwi kuwa na kizazi.
You're not supposed to have generation.
But kama Prophet Jackson, nikiwa kwenye kusudi la Mungu,
As prophet Jack,
Oh yes, my Father.
if I be a prophet,
Prophesy. Prophesy.
go deeper.
reta marehedi.
The seer and the director.
Nisikilize.
Oh yes, my Father.
Sasa hivi huu mshale na ugeuza kwake.
Right now, this arrow, I return it back.
Amen. Cha kwanza, kwa sababu huu mshale umekusudia kumzima huyu jamaa.
Number one. Because this arrow has purpose to shut this man.
Unaelewa vizuri?
You understand?
Umekusudia kumzima huyu jamaa.
It has purpose to shut this man.
Lakini pia huu mshale umekusudia kumtokomeza kabisa kizazi chake, yaani asiwahi kuwa na kumbukumbu kwenye dunia.
But this arrow has purpose to perish him, his generation. Let him not have a remembrance.
Sasa kwa sababu amefanya hivi, huu mshale unarudi kwao na
Now because they have done this arrow goes back to his generation.
Oh yes.
kizazi kipya kinainuka juu yako.
And a new generation is born.
Amina.
Hey, go deeper.
Glory to Jesus.
Kizazi kipya kitainuka, kitakuwa na nguvu kisicho kwa kawaida.
A new generation will rise. It will be powerful.
Amen.
Hautakufa bila kushuhudia kizazi chako, bila kushuhudia utukufu wako.
You shall not die without witnessing the glory of God.
Kaa kwa unyenyekevu, kaa kwa unyenyekevu.
Have your seat. Have your seat.
Unajua naona nini?
You know what I see?
Ninakuona na watumishi.
I see you with men of God.
Kuna mtumishi namuona ni mchungaji, ninamuona akiwa karibu na wewe.
There is a man of God I see is a pastor. I see him near you.
Karabobo shaka. Sasa Sikiliza jamaa wangu, kuna mafuta Mungu atakupa,
Listen. There is anointing that God.
Amen.
sawa, ya masaidiano ndani ya huduma.
Amina.
Nyenyekea.
Be humble.
Out! Na huwa kila kilichopandwa katika maisha yake, huu mshale wa kichawi inageuza na mrudishia mwenyewe aliyeandaa na kutangaza ukurasa mpya wa maisha ya mtu huyu.
I kill whatever that is planted in his life. This arrow I return back to the sender that has prepared and declare new chapter of life of this.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap to Jesus.
Njoo.
Come.
Kemia.
Come.
Inuka uangaze,
Kimbia huko mbele, naomba mafuta.
Bring anointing.
Naomba mafuta ya nyota ya Ibrahimu.
Bring. Bring.
Oh yes, my Father.
nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia we.
Kutoka leo
From today,
Oh yes, my Father.
juu ya mtu huyu
Oh yes.
from this man,
nimeinua ufalme
Amina.
arise, kingdom and
na ukuhani wa Mungu.
Oh yes, my Father.
In Jesus mighty name.
God's priest.
Imekuwa.
Kwa jina kuu la Yesu.
Glory to Jesus.
Nenda kamshukuru Mungu madhabahuni ukakae.
Go and thank God to the altar Add those hands for
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Jesus.